Katika hali isiyo ya kawaida, kijana mmoja Saidi Juma amepoteza sehemu ya ulimi wake baada ya kung'atwa na mwanamke mmoja.
Kijana huyo kwa sasa anapatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Singida baada ya sehemu ya ulimi iliyobaki kuanza kuoza, hivyo kusababisha apoteze uwezo wa kula na kuongea. Mwanahabari wetu Leonard Manga na taarifa kamili.
Kuna usemi usemao mficha ugonjwa mauti umuumbua. Ndivyo ilivyokuwa kwa kijana huyu ambaye baada ya kung'atwa ulimi huo aliamua kupotezea kwa kuficha ukweli wa kile kilichomkuta mpaka pale ulimi wake ulipoanza kuoza, ndipo anaamua kufika hospitalini kupatiwa matibabu.
Kweli tulipokea kijana wa miaka 26 na alikuja na shida ya kukatika ulimi.
Kwa sasa hawezi kuongea wala kula, ila kwa kutumia kalamu na karatasi anatueleza kile kilichomkuta, ambapo anadai siku ya Eid al-Haji majira ya saa 3:30 usiku mwanamke mmoja mlevi alimtaka amsindikize dukani. Wakiwa njiani, mwanamke huyo alimtaka kimapenzi, lakini kijana huyo alikataa. Baada ya kukataa, mama huyo aliomba anyonye ulimi wa kijana huyo, lakini Hamadi mambo yakamzidia, na ndipo alipong'ata ulimi wa kijana huyo na kuchomoka na kipande cha mbele cha ulimi huo. Kijana huyo amefikishwa hospitalini na mama yake mzazi Fatuma Mohamed, ambaye analazimika kutoa maelezo kwa daktari.
Yaani nikaondoka hapo nikaenda kwenye geto lake. Saidi ulimi umeupeleka wapi? Ndio kasema kuna mama fulani pale jirani wahamiaji ndio amening'ata ulimi.
Daktari anayemhudumia kijana huyo anadai kuwa ulimi wa kijana huyo huenda ukapoteza uwezo wa kutamka baadhi ya herufi.
Kuna ile site aliyoumwa imeanza kuharibika, kwa tukisafisha kumdress mpaka atakapopona. Hatuna means ya kuretain shape ya ulimi hata kama kile kipande tungekiona, unless angejeruhiwa na kitu kingine.
Lakini huo ni upande mmoja wa hadithi hii, lakini upande wa pili unadai kuwa kijana huyo anatafutwa na mume wa mama huyo kwa madai ya kumdhalilisha mke wake. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.